Walau kana alihtijaju bilqadari ala tarki taati sahiha, na lau kama ingekuwa kujenga hoja kwa kisingizio cha qadar juu ya kuacha ibada, juu ya kuacha mambo mema mbalimbali, ya kwamba ili jambo ni sahihi amama Allah, lama tawaada Allahu man tarakuha, Allah asingewaahidi wale wenye kuiacha ibada ulimwenguni bila adhabi alimi, ya kwamba yauma alqiyamati watakuwa na adhabu inayoumiza. Mtu unamwambia shekhe, wacha pombe shekhe, shekhe twende tukasali shekhe, anakwambia haya ndiyo majaliwa yangu, Allah ndo ametaka niwe hivi. Kama asingetaka Mwenyezi Mungu angenibadilisha nikawa mtu mwema. Lau kama ingekuwa ni sahihi haya maneno wanayoyasema hawa watu, wallahi Mwenyezi Mungu asingewaahidi watu hawa adhabu inayoumiza yauma alqiyama. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, na wala wasidhanie wale ambao kwamba wanafanya ubakhili, bima atahumullahu min fadli, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa kutokamana na fadhila zake. Allah amekupa riziki, Allah amekupa mali, unatakiwa uitoe li ajili llahi taala, lakini wewe unafanya ubakhili. Sasa usidhani wewe ambaye unafanya ubakhili kwa kupewa mali na Allah uwasaidie watu wengine, ya kwamba unapofanya ule ubakhili huwa khairan lahum, ya kwamba ili jambo ni kheri kwa wanaofanya ubakhili, bal huwa sharrun lahum, bali ubakhili wanaofanya ni shari kwa wao. Allah anasema nini? Sayutawaquna ma bakhilu bihi, watakwenda kuchomwa na Allah kwa kile walichokifanyia ubakhili hapa duniani, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Shekhe, sasa kama ingekuwa ubakhili unampendeza Mungu, kwa nini basi anawaahidi wanaofanya ubakhili adhabu nzito amama Allah? Lakini mtu anakwambia shekhe bana, yoyote ambaye unayemuona bwana amekuwa tajiri, yoyote ambaye unayemuona bwana ana makampuni, ana mabiashara, shekhe alikuwa bakhili bwana. Kama asingekuwa bakhili asingefika pale bwana. Kama ingekuwa saa zote ananyosha mkono anasaidia watu, ingefika lini mahala pale? Yani wanakwenda kinyume kabisa na Allah jalla fi'ula. Siku zote unapotoa Allah anakupa nyongeza na badala. Uthibitisho upo, ni wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pindi aliposema hakuna siku ambayo inachomoza jua ndani ya ulimwengu huu ila wa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili wanafanya nini? Wanateremka kwenye ulimwengu huu. Yaqulu ahaduhuma, huwa anasema mmoja wao, Allahumma a'ti munfikan khalafa, ewe Allah mpe yule mwenye kutoa badala na nyongeza ya mali anayotoa. Yani anayesoma dua hii ni nani? Ni malaika shekhe. Wanaoitikia ni kina nani? Ni malaika. Kwa nini Allah asiiongeze na kuizidisha mali yako? Lakini fikra za kibinadamu na fikra ambazo tumepewa na sheitani ya kwamba unapotoa huwa inafanya nini? Huwa inapungua. Malaika wa pili anasema nini? Allahumma ati mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye mwenye sifa ya kufanya ubakhili, uharibifu wa mali yake. Na ndio maana leo waweza kumkuta mtu ni tajiri mkubwa, lakini baada ya muda fulani amefilisika kabisa, yuko chini. Kumbe mtu huyu alikuwa na kawaida ya kuizuia mali yake, hataki kuitoa liajli man? Liajli llah. Sasa lau kama Allah ingekuwa anaupenda ubakhili tunaufanya sisi wanadamu, basi Allah asingewaahidi Bakhili adhabu nzito amama Allah. Kaangalie Suratu Ali Imran nambari ya aya 180.